Mwanaume mmoja anayejulikana kwa jina la Ndaki Malilo Hussein mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni machinga wa kuuza viatu na ni mkazi wa mtaa wa Majengo Ujiji mkoani Kigoma amejinyonga hadi kufa chumbani kwake usiku wa kuamkia Juni 27, 2024, na hii ni baada ya kupewa ushauri ya kwamba aache pombe, aache bangi na aache pia masuala ya kubeti. Mimi ni Bakari Chijumba.
Muda viongozi wakaingia, walivyoingia wakasema mbona hatumuoni, kuangalia tena mara ya pili wakasema huyo hapa amejinyonga. Sivyo alivyokuwa wanangu. Kifo cha mwanangu ndio hicho jamani. Ya Allah.
Nyinyi kama familia mnaona kwamba ushauri aliopewa na kaka yake labda pengine ndio inaweza kuwa chanzo kuacha pombe, kamari, alikasirika.
Sasa hatujui sasa kutokana na akili yake ndio hatuwezi kuelewa ni nini, ni kitu gani kimemsababisha kimsumu mpaka kama hilo swala la pombe, la bangi, vilevi. Kila siku kaka yake alikuwa anamkemea, wala hata kuongea naye hata dakika 5 hazikuisha, simama tu mlangoni tu, akajua tu tayari mdogo wangu amelewa, ndo akaanza kumwambia acha dogo pombe, acha ulevi, acha kamari. Mbona mimi nilikuwa nakunywa pombe nimeacha, na ndio maana nimejenga. Usipo nani hii hautoboi, hautotoboa. Basi hilo hilo tu. Mpaka mimi nabaki nashangaa kweli hilo hilo ndio linaweza kusababisha mtu kujinyonga. Nashindwa kujua. Nashindwa kujua ni nini jamani.
Yangu naitwa Janet Kigwinya Barunguza, ni mtendaji wa kata ya Majengo. Tulivyoingia ndani tukakuta ameshajinyonga. Tulivyojaribu kwa hoji ndugu sababu ni nini ya mtu huyo kujinyonga, wakasema kwamba asubuhi walikaa naye kikao cha familia kwa ajili ya kumshauri kwamba mwenendo anaoenda nao sio mzuri, kwa sababu alikuwa anakunywa pombe. Kwa hiyo wakajaribu kumshauri kwamba achane na hayo mambo. Baada ya hapo yeye akaendelea kulala, wao wakaendelea na shughuli zingine, lakini kumbe wakati ule sijui alipokeaje ule ushauri na sijui alikuwa na hasira ya kiasi gani, basi akaamua kujinyonga.
Kwa jina naitwa Mrisho Thabiti, ni mkazi wa Majengo, mtaa wa Bonde. Huyu amejinyonga ni kama kaka yetu kwa hapa mtaani, japo shughuli zake zilikuwa ni tofauti na sisi, sababu shughuli zake alikuwa ni machinga, alikuwa anatembeza tembeza viatu mtaani, achukua viatu anatembeza. Lakini sifa yake kubwa alikuwa na sifa ya ulevi. Inasemekana na familia, lakini familia yake iko hapa, ipo kusini huko. Hapa tukio lilipotokea ni kwa mama yake mzazi, ndipo alipokuwa anaishi. La mpaka sasa hivi sio hatujui chanzo hasa, kwa sababu hajaacha ujumbe wowote. Hatujui chanzo hasa cha tukio ni nini, kwa hatujaelewa.
Sawa. Ishi wanandugu wanasema kwamba walimshauri aache pombe, ulevi na ndio akachukua hiyo hatua. Wewe unazungumziaje mtu kama kujinyonga kisa kushauriwa?
Mimi naona labda ni upeo wake wa kufikiria ulikuwa umefika mwisho, sababu kuna mambo yanaweza kumkuta mtu akashindwa, akafikiria afu akafika mwisho akashindwa aamue nini, mpaka akafikia hatua kuchukua uamuzi mgumu. Lakini ni uamuzi mgumu kama kijana, umri wake ulikuwa bado unaruhusu kupambana, kama sisi wadogo zake tunavyopambana, maisha ndio haya haya. Mimi naamini amechukua uamuzi ambao sio sahihi, na ni kama funzo kwa sisi ambao tumebaki. Kwa ameshashauriwa sana kuacha pombe, kashindikana. Hakuna namna, tumeyapokea kama wadogo zake, kama ndugu zake, kama majirani pia, na hivyo.